Mungu. Lakini my message is very simple kwa sababu nataka kuongea kuhusu the burden. Kwa hivyo that is the topic, burden. Na nataka niseme ni ujumbe ambao ni wa haja sana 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 sana, especially hata kama ingewezekana wazee wote na wamama wote waje tuongee kuhusu kutumikia Mungu na tuongee kuhusu hili ambalo nataka kuongea kuhusu burden. Lakini wakati ambapo nataka kuongea kuhusu mambo ya burden, mzigo, niseme ya kwamba kanisa la Bwana, kanisa la Bwana, kama mzee mwenye familia na mke ambaye pia ni wa hiyo familia wangekuwa na mzigo wa kuhudumia Mungu, kanisa la Bwana lingekuwa mbali sana. Burden. Na tutakapokuwa tukiendelea utakuja ugundue ile shida kubwa ambayo tuko nayo kanisani, na ni makanisa mengi, ni ya kuwa sana sana, na hapo nita emphasize sana sana, wazee hawana mzigo na huduma. Na sitarajii kupigwa na mawe, natarajia kurekebishwa. Lakini sijawahi jua ni kwa nini wazee wengi hawana mzigo na kuhudumia Mungu, ili hali wakati mzee mmoja hivi amekubali kuchukua mzigo wa huduma, huyo mzee ni ngumu sana akae bila kuinuliwa kuwa mhuduma. Lakini wengi wengi, majority ya wazee hawakuwagi na mzigo. Namba 2, jambo lingine ambalo nimegundua, wakati mwingi mzee akichukua huduma akiwa na mzigo wa huduma, naye mama ana relax sana sana. Hivyo ndivyo huwa inaenda. Ni ngumu sana ukute mzee ako na mzigo wa huduma naye mke wake ana mzigo. Sana sana wakati mke ana mzigo, ukiangalia mzee hana mzigo. Ikiwa mzee ndiye ako na mzigo, mama hana mzigo. Nakumbuka tulikuwa tunaongea na Overseer George hapa, nilikuwa tunamuongelesha hiyo mambo ya wazee, na nikamwambia nimegundua sana sana mzee akiwa na mzigo ni kana kwamba mama hukaa akiwa well covered, so yeye anajisikia hana haja ya kufanya chochote, she is covered, yeye mwenyewe ako na amani, so hana shida na huduma. So sijaelewa vile ambavyo sisi kama wamama na wazee tunastahili kufanya ili sisi zote tuwe na mzigo wa Mungu ama wa kazi ya Mungu. Kwa sababu kama mimi ningekuwa na mzigo na mke wangu awe na mzigo sawa sawa na vile ambavyo mimi niko nao, basi ikiwa mimi nikiwa peke yangu kuna mambo mengi sana ambayo ninayoyatimiza. Na je, kama tungekuwa na mzigo sisi wote wawili, basi tungekuwa mbali sana. So katika dictionary nikaangalia jina mzigo vile inamaanisha, na nikaona a burden is something that is carried. Hapa naongea mambo ya dictionary. A burden is something that is carried. Ni kitu ambacho wewe mwenyewe utabeba ama kitu ambacho kinabebwa. Hata kama tungeongea kawaida tu, tuseme mambo ya ile speaker, tuiite mzigo. Mzigo si kitu ambacho umeweka hapo ikae. Kama imekaa pale na haibebwi, si mzigo. That's not a load. Itafanyika mzigo wakati ambapo itachukuliwa ibebwe. Sasa huo ndio mzigo, kwa sababu umeichukua na sasa unataka unaibeba unaipeleka mahali. Lakini ukiiweka chini na useme itakaa hapo na itakaa hapo permanently, huo sio mzigo. So hata tunapoongea kuhusu burden ya huduma, si kitu ambacho utachukua uweke chini na useme ya kwamba una mzigo kwa sababu ya kazi ya Mungu. Huo sio mzigo.
Mzigo ni kitu ambacho utabeba. Ni kitu utabeba na ni kitu ambacho utafeel uzito wake wakati ambapo umebeba. Number 2, wanaongea kuhusu a burden is a responsibility that causes worry, difficulty or hard work. A responsibility that causes worry, difficulty or hard work. So hii sasa inaleta uzito wa kile ambacho sasa tunazungumzia siku ya leo. Na unaona ya kwamba basi kuwa na mzigo inamaanisha wewe mwenyewe kama mtu binafsi una majukumu fulani, responsibility, una majukumu fulani ambayo haya majukumu yanasababisha wewe mwenyewe uwe na hofu. You see, kama sasa vile ambavyo umesikia nikisema, kama wiki hii sijalala vizuri, na mama atashuhudia hiyo, anaweza kukuambia kama kuna wiki ambayo nimesumbuka, hii wiki niko na shida kubwa, nimekuwa na shida kubwa sana. Lakini ile shida niko nayo ni kwa sababu ya ile responsibility ambayo iko mbele zangu, ya kwamba kuna watu ambao wamenigoja mahali region nzima ya Kikuyu wanakutana joint service. Na vile wanakutana wameniambia hapana, na wamenisukuma, lazima ukuje utufundishe hii kitu tuielewe. So sasa kwa sababu ya hiyo responsibility sijapata amani, nimekuwa na hofu, na tena nasikia mzigo, something that is difficult, ni kitu kizito ambacho kinanisumbua, na kwa sababu ya hiyo inanisababisha nifanye kazi ngumu sana bila kulala. Hata jana nilijikuta headquarters, nabii akiongea bado nilikuwa nasinzia kidogo. Lakini nasinzia si ya kwamba sishiki kile anasema, lakini kwa sababu wiki nzima nimesumbuka. So tukija kwa mambo ya familia zetu, utaelewa ya kwamba inapofika kwa mambo ya kuhudumia Mungu, majority wetu hatuna mzigo huo. Hatuna majukumu ambayo yanatusumbua ya nyumba ya Mungu. So wewe unakuja kanisani kama mama, unakuja kanisani kama mzee, lakini hauna mzigo wowote, hakuna majukumu ambayo yanakutia hofu ndani ya nyumba ya Mungu, ama mambo ambayo unayahisi kuwa mzigo kwako, shida ama shida ambayo inaweza tokea eti kwa sababu jambo fulani halikufanyika. So kwa sababu ya hiyo, kwa sababu ya kutokuwa na hiyo worry, kwa sababu ya kutokuwa na huo uzito, unakuta majority ya watu wengi miongoni mwetu wazee na wamama hatufanyi kazi kubwa ndani ya nyumba ya Mungu. We don't work hard. We don't work hard. Majority yetu, we don't work hard. So unakuta kanisani kama kuna watu ambao wako na mzigo na wako na majukumu ambayo yanayowasumbua ni watu wachache. Na sasa hata ile point nyingine ambayo nimeandika hapa, point number 3 ambayo dictionary inaongea, inasema a burden is shared. A burden is shared. Hii ni dictionary tu ya Kiingereza. Na wakati ambapo anasema a burden is shared, then it means kama ndani ya nyumba ya Mungu sisi kila mmoja wetu angekuwa na mzigo ule wa kweli wa kuhudumia Mungu, basi mzigo ule haungekuwa mzito, kwa sababu mimi nikifanya sehemu yangu na wewe ufanye sehemu yako na tuweze kushiriki hilo jambo sisi zote kwa pamoja, mzigo ule unakuwa mwepesi. Sasa shida ni ya kwamba wengi wetu vile ambavyo tunakaa hatuna mzigo kabisa kabisa wa kuhudumu. Bishop, unaweza kalia ile kiti, haina shida. Ama ile ni ya Bishop Jude? Hapana, acha kukalia hiyo. Tafuta tu kiti hapo. It's all right. Haina shida. Hata ingawa nitaona kama umekaa vibaya. Mke wako ulisema anakuja? Kuja tu Bishop kwanza ukae hapo.
Niwe ndĩrera ũke ũikare haha. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja kweli? Mkiongea itakuwa vizuri. Tutakuwa na wakati wa discussion. Na wakati wa discussion na wa maswali, saa hiyo tutaongea mambo yote tu. Swali lolote lenye mtu atahisi atauliza, hata kama inahusu familia, nitaruhusu watu waulize na nitajibu. Tutakuwa na huo wakati. Kwa hivyo wakati mwingine ibada zingine sitakagi zikae kama ibada za Jumapili. Najua ibada ya Jumapili ndio tunaongeaga na sura ya kazi hapa. Na saa hiyo inakaaga hata kama ni ukinikata na panga ni kama siwezi toka damu. Kwa sababu ni serious. Lakini saa hizi hii ni mambo ambayo tutajadiliana na tutakuwa na hiyo awamu ya maswali. Kwa hivyo you can imagine kazi ya Mungu endapo wewe ni mzee na wewe ni mama, na tukubali sisi wawili kushirikiana kwa kazi ya Mungu. And then familia hii na familia ile na ile ingine tuje kanisani tushirikiane kama jamii. Sasa moja ndani ya nyumba ya Bwana. Sidhani ya kwamba kuna kazi yoyote ingekuwa ngumu ndani ya kanisa. Lakini sasa shida, angalia familia, iwe wewe ni mama ndiye hauna mzigo wa kazi ya Mungu, mzee ako na huo mzigo. So inamaanisha vile ambavyo mzee ndiye ana mzigo na mama hana mzigo, hamsaidiani, you don't share that burden. Kwa hivyo hata kuongoza hiyo familia mzee ataumia sana. On the other hand, unakuta ni mama ako na mzigo, mzee hana mzigo. So mzee, mama anabeba mzigo wa huduma akiwa peke yake, na inakuwaga challenging sana wakati ambapo mama ndiye amebeba mzigo na maybe inahitaji hata pesa kuhudumu, kwa sababu sidhani kuna vile ambavyo tutahudumu bila pesa. Na sasa mzee iwe ndiye ako na pesa na yeye hana mzigo wa kuhudumu. So utagundua huyo mama atakuwa na shida sana ya kuhudumu ndani ya nyumba ya Bwana. Na hata kama ni kwa maombi, unaweza kuta ya kwamba mama ndiye ako na mzigo wa kuomba, mzee hana. Wakati mwingine ni mzee ndiye ako na mzigo, mama hana. So sasa unakuta mmoja ikiwa ndiye anaomba na huyu mwingine haombi, then hawasaidiani mzigo wa huduma. Lakini kama sisi zote tungekuwa tunashiriki ya kwamba mama na mzee wanashirikiana maombi, na ikifika hapo sasa tena wanashirikiana pamoja na watoto, kazi ingekuwa rahisi. Lakini sasa unakuta unaweza kuwa na watoto wakubwa kama wale wangu, ukiwaita mkuje muombe, unaona hawana mzigo. That is nothing to them. Maombi ni yako wewe mzee, ndio unastahili kuomba. So hata unaweza waita, unaweza ita watoto. Tulikuwa wakati mmoja tunajadili na wazee mahali fulani, wakiwa wakubwa wanakuwaga ni shida kubwa sana watoto. Afadhali wakati wako wadogo utamuita, atakuja na hata atapiga magoti. Lakini siku hizi si kuna hizi YouTube ambazo zimekula watu wote, zimemeza kila mtu. Ukienda kila mahali watu wote ni simu tu, ni simu, sijui ni nini watu wanatafuta kwa simu, ni simu tu, ni simu tu. So sasa wako bedroom, wako kwa simu, wale wengine wako kwa laptop, wale wengine wako wapi? Sasa ukijaribu kuita mkutano wa jioni mkuje muombe pamoja, utakuta ni wewe mwenyewe. Sasa utaomba ukuwa umekasirika, kwa sababu unawaita wengine hawana shughuli. Sasa unaona baada ya kukasirika, wewe wacha tuendelee na kila mtu na shughuli zake, mwenye mzigo wa kuomba aende aombe, na mimi nitaomba kivyangu, badala ya niombe nikiwa nimekasirika. Anyway, sijui kwenu nyinyi bado ni vijana, nyinyi hamjafika hapo, nyinyi bado mko honeymoon mkiwa na mother. Sasa nyinyi kushikana mikono mnaomba na mnashika katoto. Ukitaka kujua hiyo uliza Karithi, atakwambia hiyo, atakwambia. Ama uulize mzee kama Gerishon ndiye atakwambia. Inafikaga hapo inakuwa ngumu. Lakini kama ingewezekana sisi zote tushirikiane, nakwambia hilo jambo lingekuwa rahisi sana. So now biblically Jina biblically, jina burden pia linamaanisha responsibility. Sasa hii ni biblically. So nikajua kumbe vile ambavyo dictionary ya Kiingereza ilikuwa inaongea mambo ya responsibility, even the Bible inaongea kuhusu a burden as a responsibility. Number 2, inaongea kuhusu a burden as a guilt. Unaona lile jambo ambalo la kujihisi ya kwamba umehukumika. Na kama hilo neno la kuhukumika tunaweza kuliweka tu katika mambo ya burden ya kuhudumu, basi utaona wewe mwenyewe kama mhuduma ama kama mzazi ama kama mzee ama mama, endapo haujafanya lile jambo ambalo ulihitajika kulifanya, lazima ujihisi ya kwamba unahukumika sana. Unajihisi una shida kwa sababu kuna jambo ambalo linakusumbua, ulihitajika kufanya na haujafanya. Lakini sasa utagundua kama jamii wengi wetu hatuna huo mzigo. Hata kama kuna kazi ya Mungu inayoharibika, wengine wetu hatuna shida. Ni kama tunachukulia hilo jambo ni la pastor mwenye ambaye amesimamia kanisa. Kwa hivyo wengi wetu hatuna shida, hatuna mzigo, huhukumiki. Huhukumiki. Lakini yule ambaye ana mzigo lazima ajihisi hapana, kuna kitu ambacho hakiendi vizuri. So number 3, wanasema a burden biblically is a message from God. A message from God. Na sasa hii ya a message from God, then it means waweza pewa ujumbe na Mungu. Na huu ujumbe anataka uende upeleke mahali fulani. Ama kuna ujumbe wa Mungu ambao umenenwa na huo ujumbe umefanyika kuwa mzigo kwako, umekugonga sana. Huo mzigo hauwezi, ama huo ujumbe ambao umekuwa mzigo kwako huwezi kukubali kukaa nao. Ni kitu ambacho kitakusumbua sana. So tukishamalizana na hiyo introduction, sasa nataka tuende kwa Biblia ili uone vile ambavyo mizigo inavyokaa. Na hizi ni jamii. Nilishangaa sana wakati ambapo Bwana alikuwa ananipatia hili neno kuhusiana na mizigo ya wana wa Israeli. Tusome Exodus chapter 1. Basi Jafeth, ukinisomea utakuwa umenisaidia sana. Exodus chapter 1 tutasoma verse 11 to verse 14.
Exodus chapter 1 from verse 11 to 14. Verse 11 says, So they put slave masters over them to oppress them with forced labor, and they built Pithom and Ramesses as store cities for Pharaoh. Verse 12. But the more they were oppressed, the more they multiplied and spread. So the Egyptians came to dread the Israelites. Verse 13, and worked them ruthlessly. They made their lives bitter with hard labor in brick and in mortar, and with all kinds of work in the fields. In all their hard labor, the Egyptians used them ruthlessly.
Sasa nataka nitumie hili andiko kuweza kuongea kuhusu aina mbili ya mizigo. Na sisi zote tunajua vizuri vile ambavyo wana wa Israeli walivyokuwa Misri. Na wakati ambapo walikuwa Misri, nataka kwenda straight to the point hapo, kukawa na huyu mfalme ambaye jina lake ni Farao. Farao akachukua hawa wana wa Israeli na akawaweka kufanya kazi ambayo ilikuwa ngumu, ama kazi ambazo zilikuwa ngumu. Kazi hii ilikuwa ni ya kujenga matofali, Kukata nyasi, na kuna rami ambayo walikuwa wanabeba ya kwenda kutengeneza hayo matofali. So maandiko yamesema hapa ya kwamba they put slave masters over them to oppress them with forced labor. So neno kubwa hapa ni ya kwamba hawa wana wa Israeli wakati ambapo wanafanya kazi katika nchi ya Misri, mizigo ambayo wamebebeshwa sio ya hiari, sio ya kujitakia, ni mizigo ambayo wamelazimishwa, forced labor. Na vile ambavyo wamelazimishwa, hawa watu walikuwa wamefinyiliwa sana. They were so much oppressed, so much oppressed, walifinyiliwa sana. Na katika hii hali yao ya kufinyiliwa, ukiangalia ile mizigo ambayo waliobebeshwa, maandiko yanasema they built Pithom and Rameses as store cities for Pharaoh. Kwa hivyo wakajenga mpaka masto katika miji hii ya kuweka zile vitu ambazo Farao alikuwa anataka wajenge ama watengeneze. And then kuna hili jambo ambalo lilitokea ya kwamba vile ambavyo waliendelea kufinyiliwa ndivyo ambavyo walizaana zaidi. Sitaki kuongea hiyo, nataka kufundisha kuhusu kazi nzito. Verse 13 inasema, and worked them ruthlessly, na maisha yao ikakuwa very bitter, very bitter, kwa sababu ya kazi ambazo walifanyishwa za kutengeneza hiyo matofali na hiyo mota, na with all kinds of work in the fields. Hiyo sasa ni kumaanisha kwa mashamba walikuwa wanafanya kazi ambayo ilikuwa nzito. And all their hard labor, the Egyptians used them ruthlessly. Wakati ambapo nilipokuwa nasoma hili andiko, kuna jambo hapa ambalo liliweza kuguza ama kuingia ndani ya moyo wangu. Jambo la kwanza tunaelewa, hawa watu walifanya kazi waume kwa wake. Haikuwa ni wazee peke yao ambao wanafanya kazi. So ilikuwa ni waume kwa wake. Na mzigo ambao wamewekewa wa kufanya hii kazi, lazima tuelewe vizuri. Sio tu eti kwa sababu makaburu wanasimama na wanawaangalia wanawachapa viboko wasipofanya kazi vizuri, lakini ni ya kwamba vile ambavyo waliingizwa kwa hiyo kazi, hatimaye ndani ya mioyo yao ilifanyika kuwa burden. Na vile ilifanyika kuwa burden ni kwa sababu wewe mwenyewe kama mtu binafsi una kipimo cha kazi yako. Lazima kuna yale matofali ambayo lazima ufanye leo, utayatengeneza leo. So hata ukienda kulala na ukienda kuamka, akili zako zote na moyo wako wote uko kwa hayo matofali ambayo unajua kipimo chako kesho ni kiasi hiki, na kabla jioni ifike lazima umalizie. So ikawa ni mzigo mzito sana kwao. Lakini la muhimu mkubwa kuelewa hapa ni ya kwamba wana huo mzigo mzito, na wale ambao wanaohudumia wanahudumu nchi ya ugeni. So vile wanahudumu katika nchi ya ugeni, wanahudumia mfalme ambao ni Farao. Kwa maneno mengine ni kama kuhudumia shetani. Na ule mzigo ambao walio nao na wameubeba si mchezo. Wamechapwa, wamesukumwa, wamefinyiliwa mpaka huo mzigo umeingia ndani ya mioyo yao. Utaona vile maandiko yanasema, utaelewa ya kwamba mzigo huo uliingia kabisa ndani ya mioyo yao. Lakini kazi ambayo wanayofanya Sio kazi ambayo inaleta faida yeyote kwa ufalme wa Mungu. Ni kazi ambayo inafaidi waabuduaji wa shetani. Na ndio sababu nimesema kwa maneno mengine ni kama walikuwa wanahudumia shetani, lakini wao ni watu wa Mungu. Na ni Mungu mwenyewe alikuwa amesema mtaenda mtafanyika watumwa katika hiyo nchi, na ni mambo ambayo ilisababisha walie sana. So kile ambacho niliweza kushika hapa vizuri ni ya kwamba ni kwa nini haya mambo yaliandikwa kwa Biblia ili hali hawa watu wanaonekana kana kwamba ni kazi tu ya kujenga matofali walikuwa wanajenga Misri na kutengeneza hiyo rami na kukata nyasi. So nikaelewa this thing was more spiritual than physical. Huu ulikuwa ni mzigo wa kiroho kuliko mzigo wa kimwili. Unajua Biblia haiwezi kuandikwa, na unaona kwanza hapa ni Exodus, haiwezi ikaandikwa mambo ambayo watu walikuwa wanafanya na haya mambo iwe haiwa affect spiritually. Hii ni mambo ambayo ilikuwa inawaumiza kiroho, na kufanya hiyo kazi vile ambavyo walikuwa wanafanya yote ilikuwa ni mambo na kiroho. Tutaenda mpaka tuingie mpaka New Testament na utaona yote ilikuwa ni mambo na kiroho. So sasa shida yetu kama jamii ni ya kwamba wengi wetu bado tuko Misri tukifanya kazi ngumu za kuhudumu upande ule ambao hauleti faida kwa ufalme wa Mungu. Wengi wetu bado tuko Misri. Hapo hiyo ndio shida kubwa kama jamii. Na nataka wewe mwenyewe kama mama wa familia na wewe mwenyewe kama mzee wa familia ufanye utafiti hata kwako wewe mwenyewe. Ufanye utafiti na ujiulize, katika jamii yangu mzigo mzito ambao tunaobebana nao ni mzigo wa kuhudumia Bwana ama ni mzigo wa kuhudumu Misri? Utakuja kuelewa ya kwamba wengi wetu sisi wenyewe kama wazee, sisi wenyewe kama wamama na watoto wetu, kazi kubwa ambayo tunayoifanya ni huduma upande wa Misri. Na sasa hiyo huduma ya upande wa Misri imetuoppress. Shetani ametumia hiyo mbinu na ameajiri makaburo wake kutufinyiria. We are so much oppressed kwa njia kubwa sana, tumefinyiliwa sana. So unakuta wewe kama ni mzee umefinyiliwa kabisa, hauna uwezo wa kuamka uende ukatumikie Mungu. Mama naye amefinyiliwa, hana uwezo wa kuamka aende akatumikie Mungu. Sisi zote mpaka watoto wetu ukiwaangalia wamefinyiliwa na hiyo pressure ya Misri kiasi ya kwamba hawana uwezo wa kuamka waende wakatumikie Mungu. Wote wamefinyiliwa na Farao na makaburu wake, kutumikia mambo ya dunia, kutumikia mambo ya dhambi, kutumikia mambo ambayo hayaleti faida kwa njia yoyote kwa ufalme wa Mungu. We are so much oppressed. Ndio sababu nikasema hili jambo ni more spiritual kuliko physical, kwa sababu kama kweli kabisa kabisa sisi zote tungekuwa spiritually tumeamka, mzee ameamka kiroho, mama ameamka kiroho, then it means kufinyiliwa na mambo ya dunia na mambo ya shetani, kutumikia dunia na shetani, tungekuwa tumeishinda, kwa sababu mambo ya kiroho tuko juu. So ukiona mzee ambaye amefinyiliwa kabisa na huduma ya Misri, na uone mama ambaye amefinyiliwa kabisa na huduma ya Misri, hawa watu roho zao ziko mbali sana na Mungu. Ama kwa maneno mengine, they are very spiritually weak. Very weak spiritually.
Hawana nguvu za kiroho hata. Hawana. Na wote vile ambavyo wanakaa hawashirikiani ili kusaidiana kwa mambo ya huduma ya Mungu. Hawasaidiani. Kila mtu ako na njia yake. Kila mtu ako na njia yake. Watoto wako na njia zao, wamefinyiliwa. Mzee amefinyiliwa, mama amefinyiliwa. So sasa maisha ni Misri. Na makaburu wako tayari. Hiyo hata si kitu naenda kutafuta. They are very ready to oppress you. They are very ready. Na hata kama kweli wanazaana, well, ilikuwa kwa upande mwingine ni vizuri, lakini wanazaana wakiwa nchi ya utumwa, hawazaani wakiwa Canaan. Wanazaana Farao aendelee kupata more slaves. Anapata maslaves wengi, wanazaana sana, wanaongezeka, wanaongezeka. Ndio ni mapenzi ya Mungu waongezeke, lakini wanaongezeka mahali pabaya. Wanaongezeka waendelee kufinyiliwa wakiwa wengi, ili hali Mungu hangetaka hawa watu wawe huko. Alikuwa anataka wawe upande ule mwingine wamtumikie. Ndio sababu ilisababisha alete mapigo mengi kwa Farao na nchi ya Misri. Ndio sasa Farao na wa Misri wawaachilie waende wakatumikie Mungu. Lakini walipokuwa upande huu wa Egypt, wanafinyiliwa, wanazaana, wanaongezeka, wanaendelea kuwa more and more slaves, wanakuwa wengi sana. So ukiona vile ambavyo hili jambo linavyojiendeleza, tusome kitabu cha Acts chapter 7 ili uelewe ya kwamba ilikuwa more spiritual, ilikuwa spiritual. Kila kitu hapa ukiangalia ilikuwa spiritual. Nataka tu nisome mstari mmoja, Acts chapter 7 verse 39.
Acts chapter 7 verse 39. The Bible says, "But our fathers refused to obey him. Instead, they rejected him and in their hearts turned back to Egypt."
You see? Sasa shida ni hii hapa, their hearts turned back to Egypt. So hapa ndio nimekuambia hii kitu ilikuwa spiritual. Kwa sababu ukiangalia hiki kitabu chote cha Matendo ya Mitume sura yake ni ya 7, unaona inaongea kuhusu Moses. Na utaona tu vile hili jambo linaendelea. Lakini kwanza turudi kitabu cha Exodus, ama sio, hata sio kurudi. Soma Exodus chapter 2. Exodus chapter 2 verse 11 to 15.
Exodus chapter 2 from verse 11 to 15. Moses flees the Midian. Verse 11. One day after Moses had grown up, he went out to where his own people were and watched them at their hard, hard labor. He saw an Egyptian beating a Hebrew, one of his own people. Verse 12. Glancing this way and that, and seeing no one, he killed the Egyptian and hid him in the sand. Verse 13. The next day, he went out and saw two Hebrews fighting. He asked the one in the wrong, "Why are you hitting your fellow Hebrew?" The man said, "Who made you ruler and judge over us? Are you thinking of killing me as you killed the Egyptian?" Then Moses was afraid and thought, "What I did must have become known." Verse 15. When Pharaoh heard of this, he tried to kill Moses, but Moses fled from Pharaoh and went to live in Midian, where he sat down by a well.
So, nataka tuongee mambo ya Moses. Ndio sababu nimeiconnect na Acts chapter 7. Ukiangalia historia ya Musa, Vile ambavyo alivyozaliwa. Alizaliwa wakati mbaya, wakati ambapo vijana walikuwa wanauawa na Farao ili wasiishi. Lakini Bwana akasaidia Musa akazaliwa akiwa mtoto very unique. Na vile alizaliwa akiwa unique, mamake naye akawa na hekima, akamchukua akamweka kwa kile kijisanduku na akaenda akampeleka River Nile ili ya kwamba aweze kuokolewa. Naye msichana wa Farao akaja akamuona, akamhurumia. Kilio tu kile ambacho Musa alilia mbele ya macho ya msichana wa Farao, hiyo kilio ndio ilidetermine hiyo kilio. Na hapo ndio nataka tushike vizuri, kwa sababu ukisoma historia ya Musa akiwa ndani ya hiyo sanduku, sijui nani ataongea na hii warie na Mary. Vile ambavyo aliweza kuinua macho yake na kuangalia huyo msichana wa Farao, hiyo ndio iliyodhihirisha ile huduma ambayo Bwana alikuwa ameweka ndani ya Musa. Kwa sababu macho tu na kilio tu, kamelia kama katoto ndio, lakini kilio hicho ni Mungu mwenyewe aliweka ndani ya Musa. Na hii ilidhihirisha ule mzigo wa huduma ambao Bwana alikuwa ameweka ndani ya Musa. Ndio sababu unaona wakati amelia na amemaliza kulia, msichana wa Farao amemhurumia, ameona ya kwamba hawezi akamuua kama vile ambavyo vijana wale wengine wanauawa. Amemchukua na ameenda naye kwao. Vile ameenda naye kwao, utaelewa ya kwamba alimlea, na Musa alisoma vizuri sana. Ukisoma hicho kitabu cha Acts utaona alisoma vizuri sana mambo yote ya Misri. Shule alisomea zile ambazo watoto wa wafalme wanasomea. Kwa hivyo alikuwa kijana ambaye alikuwa amesoma vizuri na alikuwa mtu ambaye alikuwa anajua kuongea vizuri kulingana na kitabu cha Acts. Ni mtu alijua kuongea na ni mtu ambaye amesoma, ako na degrees zake, amesoma vizuri. Lakini wakati sasa hapa ambapo tumesoma, wale wana wa Israeli wako huko na wanateswa na wamebebana na mizigo ya Misri. Naye Musa amekuja kama mkombozi wao, na Jehova ameweka mzigo mzito sana ndani ya moyo wa Musa, mzigo wa kwenda kuwaokoa watu wao. Vile ameweka huo mzigo, saa zile tu amemaliza masomo yake na amekuwa mtu mzima, sasa ameondoka aende akaone watu wao vile ambavyo wanavyoendelea. Na lazima ukumbuke ya kwamba huyu Musa, hata wakati ambapo msichana wa Farao alipouliza ni nani ambaye ataajiriwa ili alee Musa, maandiko yanaonyesha ya kwamba mamake mzazi ambaye alikuwa Mhibrania ndiye aliandikwa hiyo kazi, lakini hakuwahi toa siri kusema ya kwamba yeye ndiye mama wa Musa. Kwa hivyo alimlea, alinyonya maziwa ya mamake, hakunyonya maziwa ya watu wa Misri. Na alifundishwa vizuri sana na mamake ya kwamba ujue wewe ni Myahudi na hawa ambao wanaoteswa ndio watu wetu, sisi sio wa Misri, sisi ni Wayahudi. Na mamake akamfundisha vizuri sheria zote za Biblia na akamfundisha vizuri majukumu yake yale ambayo atakuwa nayo ya kuokoa watu wao, ili awatoe hiyo nchi awarudishe katika nchi ya ahadi. Mambo hayo yote mamake alijua vizuri, na wakiwa kwa nyumba ya mfalme, hayo ndiyo yale mambo ambayo alikuwa anafundisha Musa. So Musa katika hali ya kulelewa na mamake kwa hiyo njia, na anafundishwa hayo mambo, moyo wake ukawa na mzigo mzito sana wa huduma, mzigo mzito sana, mzito sana, na ulimuingia. Si lile jambo ambalo eti unajaribu kusukumia watu wawe na mzigo wa huduma na haiwaguzi, haiingii.
Jamii zetu tunajaribu kuwaingiza mzigo wa kuhudumia Mungu, hawana huo mzigo. Wakati Musa alipofundishwa na mamake kuhusiana na unabii zote zile ambazo zilikuwa zimetolewa wakati wa Abrahamu na vile ambavyo zitaenda kutimia na vile ambavyo unabii wa wao Wayahudi kutolewa Misri waende sasa katika nchi ya ahadi, huo mzigo wa hiyo huduma uliingia kilindi cha moyo wa Musa na haukuwa itoka na haukuwa itingizika. Ndio sababu unaona sasa wakati ambapo amefanyika kuwa mtu mzima, ameamua hapana, wacha mimi niondoke sasa niende nione watu wetu vile ambavyo wanavyoendelea. Na kwa sababu ana mzigo wa kuwaokoa watu wao, akakuta wanapigana vita, mmoja ni Mmisri na mwingine ni Myahudi. Hakuguza mtu wao, akarukia yule Mmisri akaua na akazika kwa mchanga, kwa sababu ya mzigo wa kuhudumia Mungu, mzigo wa kuokoa watu wao. So the following day Musa akafikiria, Acts ndivyo inasema hapo ambapo tumesoma, inasema Musa aliona ya kwamba sasa huu ndio wakati wa mimi kutimiza huduma yangu, ndio niende sasa niokoe watu wetu. Lakini sasa aliporudi siku ya pili, akakuta ni Wayahudi wawili ambao wanapigana sasa. Ni kama vile unaonaga ndani ya kanisa, sasa sisi wenyewe ni ndugu na dada, lakini hatukai kwa amani, tunavurugana. Wewe ni ndugu, unavurugana na ndugu mwenzako. Huyu ni dada, anavurugana na dada mwenzake. So Musa amewakuta, akawauliza, sasa nyinyi ni mandugu, mnaulizana nini? Alipotaka kutaka kuwaonyesha ya kwamba haina haja ya mandugu kupigana ama kugombana ama kuchukiana, wakamuinukia. Kwanza mwenye ambaye alikuwa na ugomvi, aliyekuwa anagombana na huyo anagombanisha mwenzake, ndiye alimuinukia. Akamuuliza, ni nani amekufanya kuwa kiongozi wetu? You see, lile neno ambalo analotumia analiongea kiunabii. Ni nani aliyekufanya kuwa kiongozi wetu? Of which prophetically Musa already ameinuliwa na Mungu na amewekwa mzigo wa kuwa kiongozi wa hawa watu wa Israeli, kuwatoa Misri kuwapeleka nchi ya ahadi. Lakini vile ambavyo ameongea hivyo, wakataka kumgombanisha na wakasema hii kitu tutaambia mfalme. Biblia inasema Musa mwenyewe akakaa akafikiria na akaona huenda ikawa hili jambo limemfikia Farao. Akaanza safari akatoroka akaenda mpaka Midiani. Lakini vile ambavyo sasa tumesoma kitabu cha Acts, kama tungesoma hiyo chapter yote, ni vile ambavyo hatuna masaa ya kusoma hiyo chapter yote, lakini utaona ya kwamba wakati Musa amegombanishwa na ametoroka na ameenda Midiani, kitu cha kwanza ambacho tunataka tuelewane ni hiki: ule mzigo wa huduma ama ule mzigo ambao Bwana aliweka ndani mwake kwa sababu ya watu wa Israeli haukumtoka. Haukumtoka. Alikaa Midiani miaka ngapi? 40 years. Nataka nikwambie miaka hiyo yote 40 akiwa jangwani, kilio chake kilikuwa wana wa Israeli wataokolewa aje? Na anapolia ni aje watakavyookolewa. Ninataka unielewe vizuri, kwa sababu tunaposoma chapter 3 ya hiyo kitabu cha Acts, na nataka tuangalie vizuri hapa Biblia, hata wewe uniambie, sio Acts, nimesema Exodus, Exodus chapter 3, sorry for that. Ukiangalia kitabu cha Exodus chapter 3, maandiko yanasema, soma tu overseer,
Exodus chapter 3 From verse 1.
from verse 1.
Moses and the burning bush. Verse 1. Now Moses was tending the flock of Jethro, his father-in-law, the priest of Midian. And he led the flock to the far side Of the desert and came to Horeb, the mountain of God. Verse 2. There the angel of the Lord appeared to him in flames of fire from within a bush. Moses saw that though the bush was on fire, it did not burn up. Verse 3. So Moses thought, I will go over and see the strange sight, why the bush does not burn up.
Amen. Fikisha tu hapo. Soma tu verse 4. When the Lord.
Verse 4. When the Lord saw that he had gone over to look, God called to him from within the bush, Moses, Moses. And Moses said, Here I am.
So, mimi nataka unisomee Biblia mahali ambapo utakuta kuna mtu yeyote aliyetokewa na Mungu face to face na huyo mtu hakuwa na mzigo wa kazi ya Mungu. Usome akina Gideoni, usome akina Jefitha, usome wale wote, hata akina Samson. Usome watu wote wale ambao wameandikwa katika Biblia ambao Mungu mwenyewe aliwatokea. Utagundua hawa watu walikuwa na mzigo wa kazi ya Mungu. Hiyo inamaanisha wakati Musa alipokuwa Misri na mambo yameharibika, already masomo yote yaliyofundishwa ako nayo kuhusiana na mambo ya Misri. Mambo yote yaliyofundishwa na mamake kuhusiana na Biblia ako nayo moyoni. Mzigo wote wa vile ambavyo ataokoa watu wao ako nao moyoni. Na hakuna vile ambavyo eti kwa sababu mambo yameharibika na ametorokea nchi ya Midian, eti sasa mzigo wa kuwaokoa wana wa Israeli ulimtoka moyoni. Never. Akiwa jangwani miaka 40, kilio chake ilikuwa ni kumuomba Mungu na kulia kwa sababu ya wana wa Israeli, akitaka kujua vile ambavyo atakavyofanya awaokoe watu wao. Sasa in the process ndipo sasa Bwana mwenyewe amemtokea. Mungu mwenyewe amemtokea. Si jambo rahisi ukute ya kwamba tu ati wewe uko hapa unafanya huduma za Misri, ugoje kichaka kiwake mbele zako. Kama moyo wako hauko kwa Bwana, Bwana hawezi akakutokea. Watu wengi wanasinzia, ni baridi ama ni nini? Naona kuna watu macho inasumbuana na usingizi. Ama ni hizi blanketi mmejiwekelea? Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Sidhani ya kwamba Mungu anaweza kukutokea kama akili zako ziko kwa huduma ya Farao. Hawezi. Hawezi. Hakukupatikana mmoja ambaye alikuwa anatengeneza matofali akainuliwa awaokoe watu wa Misri. Ilibidi azaliwe nje ya huko, aje alelewe huko akiwa na mambo yake na ako na mtu ambaye anamfundisha njia za Mungu na vile ambavyo ataokoa watu wa Mungu. So akienda haendi kama mmoja wa wale ambao wamekuwa wakitengeneza matofali. Rahasha. He is not oppressed in that way. Yeye hajafinyiliwa. Na akiwa jangwani miaka hiyo yote, huo mzigo haujamtoka. So ndio sababu ninasema sisi kama wazee na wamama, sababu kubwa ambayo inayosababisha tukose kuhudumia Mungu kama jamii ni kwa sababu mzigo huu wa huduma haumo ndani mwetu. Na kama imo, sio kwa watu wengi, ni wachache sana. Ni watu wachache sana walio na mzigo wa kuhudumia Mungu. Kama sasa, kama ni hapa huwa tunasema wamama waje waombe siku, sijui ni ya Wednesday ama ni Wednesday. Ni Wednesday ama ni Tuesday? Tuesday na Wednesday. Ni wamama wangapi ambao utakuta hapa wakiomba? Na hao wengine ambao hawaji, does it mean ya kwamba walishikika mahali kabisa kiasi ya kwamba hawakufunguka waje waombe, ama ni nini? Shida ni kukosa mzigo.
Ni kukosa mzigo. Kama ungekuwa na huo mzigo, hata kama kuwe na nini, lazima utatafuta nafasi uende ukahudumie Mungu. Lakini sasa utakuta wengine hata wako town. Utakutana na wamama wengine wanatembea town, ama wamekutana mahali wanakula tu story, ama wameenda kutembea kwa yule mwingine wanakula story. Mwingine ako tu kwa nyumba, anasafisha tu vyombo kwa nyumba. Anafanya hii kwa sababu maombi yako, kuna wawili watatu wenye mzigo walioenda, yeye amekosa kwenda si kwa sababu kuna jambo limemzuilia, ni mzigo hana. Na si ya kwamba hana mzigo, kwa maana mambo ni mawili, uwe na mzigo wa Misri ama uwe na mzigo wa Jerusalem. Kama wewe umekuwa oppressed na haujawahi wekwa huru kuondolewa mzigo wa Misri, wewe bado utaendelea kutengeneza matofali na jamii yako itaendelea kuhudumia Farao. Huwezi kaa empty ati useme wewe huna mzigo wa kazi ya Mungu na hauna mzigo wa Misri. Lazima kuna mzigo mmoja ambao umekufinyilia, na majority ndipo nimesema bado wamefinyiliwa na Farao. Hata kama ni wazee, tuwaambie waje hapa maombi. Uniambie ni wangapi ambao watakuja. Wanaambiaga wakuje Tuesday jioni. Utakuta wazee wawili watatu, ama wakati mwingine mmoja, sana sana watatu ndio wanakuja. Ni kwa nini hawa wengine hawaji? Si ati kuna jambo kubwa ambalo limemzuilia aje. Ukimuuliza atakwambia alitoka kazini, alipotoka kazini akajihisi amefinyiliwa. Hiyo imekufinyilia ni nini? Ni mzigo wa Misri. Na sasa hiyo inakusababisha uende nyumbani ukule ugali ulale. Si ati kuna kitu kingine unafanya, unalala tu. Na si ya kwamba jana haukuwa umelala, si ya kwamba umemaliza wiki moja bila kulala kwa sababu ya kazi ya Mungu. Hapana, unalala tu. Ni mzigo wa kazi ya Mungu ambao hauna. Ni hiyo ndio hauna. Sasa vile mimi ninawaambia, kama sasa mimi niliamka jana saa 9, jana ndio niliamka na mpaka saa hii sijalala na sina usingizi. Ni kwa nini? Kwa sababu nina mzigo, nina jambo ambalo linanisumbua, sina amani. Kwa hivyo hata usingizi hauna utamu. Tumekuja hata tukiongea na overseer tulikuwa naye Nairobi, na nilikuwa namwambia vile ambavyo huwa silali. Hata Pastor Dirango amestuka sana, alikuwa anasema tu kwa gari, hey, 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 hey. Akisikia ati nalalaga masaa 2, ati 2 hours imenitosha kulala. Nikilala sana 4 hours. Baada ya hiyo nimeamka. Kwa nini ninaamka saa 9 kila siku? Naamka kwa sababu nina majukumu ya kazi ya Mungu ambayo yamenikalia, sina amani. I have a responsibility na lazima niitimize. Siwezi lala, hata usingizi haukuji. Kulala hivi masaa 4, ai, siku hiyo huwa ninasema we, leo nimelala. All the other time unanikuta bedroom nikitangatanga huko, niko table room nikiomba, kumaliza maombi ndio mimi huyo nimeenda study room. Kazi yangu ni kusoma, kuandika notes, kufanya research. Mambo hii niko na makanisa sijui kama ngapi ambayo yamenisubiri niende nihubiri. Hata ni jana, sijui kama ni jana nilikuwa na hesabu. Kesho ni Kikuyu, nimegojewa Nakuru Main, nimegojewa Naivasha, nimegojewa Runyenjes tarehe 1, 2, 3 niko na crusade na ibada ya Jumapili, nimegojewa Umoja, nimegojewa na makanisa mengi. Utapata usingizi aje? By the way, unaona hata ni kwa nini huwa tunauliza manabii, unasikia wametoka ng'ambo, amesafiri kama hivi majuzi alikuwa Fiji, safari ya over 24 hours kwa ndege, lakini akifika Harari tena anakuja anaanza kutuhubiria, anakuja tunalala kesha, akifanya mambo, kuchukua testimonies, tena akienda kulala unamsikia after 2 hours ako kwa redio tena ameanza kuongea. Ni kwa nini? Ana mzigo mzito mkubwa sana na kazi ya Mungu, hawezi pata usingizi. Lakini sasa sisi hapa mashinani, hata nukta moja ya mzigo wa kazi ya Mungu majority yetu hatuna. Sisi tuko Jumapili tukuja ibada, na mimi husema kuja ibada Jumapili si huduma.
Usiwahi danganywa na mtu ati kukuja ibada Jumapili ati ni huduma. That is not huduma. Mwenye amekuja kuhudumu ni mwenye anahubiri. Hao wengine hukuja kukaa chini wafundishwe. Si hakuna kazi unafanyaga Jumapili kanisani. Ati useme leo nimeenda kuhudumia Mungu, unless ukue asha. Washirika wengi wakija hapa sio huduma, wanakuja kusikiza neno. Wanaabudu Mungu, alafu wanakaa, that's all. Lakini kutoka hapo Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, hakuna jambo lingine la kazi ya Mungu atafanya. Hana mzigo. Iwe ni fellowship hawezi enda, iwe ni maombi hawezi enda, iwe ni kesha hawezi enda. Hata vile ambavyo tumekuja hapa, waulize, ufuatilie. Wengi wako tu shughuli zao. Hata wengine si ati ni shughuli ambapo wamefungika. Leo ni Saturday, wengine utawakuta kwa nyumba wamekataa kutoka kwa sababu kuna baridi. Hawana mzigo. Hawana mzigo. So Musa amebebana na huu mzigo miaka 40 jangwani bila kujua vile ambavyo atafanya aende akawaokoe wana wa Israeli. Lakini hatimaye sasa Bwana amemtokea yeye mwenyewe. Amekuja na moto umewaka, kichaka kimewaka. Biblia inasema an angel came to him. Hapa inasema there the angel of the Lord appeared to him in flames of fire. So aidha iwe ni Jehova mwenyewe aliyekuja ama iwe ni malaika mwenyewe aliyemtokea, ni Jehova mwenyewe aliyetumana na amekuja ajitokeze kwa Musa. Na sasa si ati amekuja kuambiwa vile wana wa Israeli watakavyookolewa bila yeye kuhusika. La hasha, amekuja kuambiwa sasa ni wewe. Achana sasa na mambo ya kuchunga hawa ng'ombe na kondoo wa Jethro, sasa ondoka enda Misri. Na hakuna swali lingine. Maandiko yanaonyesha ule mzigo ambao Musa aliyokuwa nao ulikuwa tofauti sana na vile watu wa Misri walivyokuwa. Kwa sababu Musa ameenda, amefanya miujiza yote ambayo Bwana alimsaidia kufanya ili wana wa Israeli waachiliwe. Baada ya kufanya hayo mambo yote, wana wa Israeli wameachiliwa. Lakini lile andiko ambalo tumesoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume, Biblia inasema walimpinga huyo Musa. They opposed him. Vile tu yule jamaa vile ambavyo alimuuliza, wewe ni nani amekufanya kuwa kiongozi wetu? Walimpinga Musa. Kwanza maandiko yamesema their forefathers opposed him. And then hata wakati ambapo wamekuja jangwani wameanza kusumbuka. Musa ameenda mlimani kupatiwa amri 10 na Mungu na maagizo yote. Hapo ndipo andiko limesema wakamwambia Aroni, sasa yule jamaa ameenda na sisi tuko hapa jangwani, tutengenezee Mungu na sasa huyo Mungu tumwabudu, na sasa aturejeshe Misri. Hapo ndipo maandiko yamesema mioyo yao ikiwa jangwani ikarudi Misri. Ndio sababu nikawaambia pale mwanzo nilipokuwa nikianza, ilikuwa mambo ya kiroho. It was spiritual, not physical. Kwa sababu wako jangwani, but the hearts zote zikarudi Misri. Kwa hivyo hata kama Mungu mwenyewe amewatafutia njia ya kuwaokoa, wao wenyewe roho zao zimerudi katika operation ya Farao. Wamerudi kutengeneza matofali na wameanza kusema sasa sisi huko ni makaburi yalikosa. Huko si tuliacha marenge makubwa makubwa. Sasa Musa umetuleta hapa jangwani tuje tukufe hapa. Ni kama sasa huko Misri hakuna makaburi. Meaning roho zao zilirudi kwa mambo ya dunia, zilirudi kwa utumwa wa shetani, zilirudi kwa kufinyiliwa na Farao. Na hiyo ndio shida nyingi ambayo tuko ya kwamba tuko hapa ndio tunasema ya kwamba tumekombolewa kutoka Misri, lakini roho zetu zilirudi Misri kitambo.
Na tumefinyiliwa tukiwa katika hii jangwa ya toba, tumefinyiliwa sana. People are really oppressed. That's why kutumikia Mungu inakuwa ni kazi ngumu sana. Ni kazi ngumu sana. So, all the same, tukirudi kitabu cha Exodus chapter 6 verse 6.
Exodus chapter 6, verse 6. Therefore, say to the Israelites, I am the Lord, and I will bring you out from under the yoke of the Egyptians. I will free you from being slaves to them, and I will redeem you with an outstretched arm and with the mighty acts of judgment.
So, tumeelewa ya kwamba Musa yeye mwenyewe hata akiwa jangwani, sasa nataka unaangalia Musa, unaangalia wana wa Israeli. Musa wakati yako jangwani, yako katika spiritual warfare, anapigana vita vya kiroho kuhakikisha wana wa Israeli wamekombolewa. Na huo mzigo haumtoki, liwe liwalo haumtoki. Lakini Mungu anawaahidi wana wa Israeli ya kwamba nitawatoa katika nira, the yoke of the Egyptians. Sasa hiyo ndio nataka tuzungumzie, the yoke, nira. Sisi zote tunajua nira ni kitu ambacho kinafunganisha wawili ama zaidi, wanafanyika kitu kimoja, wanabebana, wanashikamana. So Wamisri wote, I mean Waisraeli wote wakiwa Misri walifungwa na nira moja ya Farao, the yoke. Ndio sababu unaona hata baada ya kuokolewa, hii ni promise, lakini hata baada ya kuokolewa hiyo yoke haikuwa imevunjika, bado wameshikana na roho zao zimerudi Misri. So Bwana anawaambia, mimi mwenyewe ni Mungu mwenyewe anaahidi ya kwamba nitawaokoa, nitawafungua kutoka kwa nira ya Wamisri, na nitakuja niwaokoe kwa mkono wangu mwenye nguvu, wenye nguvu. Hiyo ni ahadi ya Bwana. So swali langu ni je, sisi kama kanisa la Agano Jipya ambao tuko hapa saa hizi, ni wangapi wetu ambao wamefunguliwa nira ya Misri? Wangapi wetu ambao wamefunguliwa nira ya Misri? Kama kweli kabisa tumefunguliwa nira ya Misri, tungekuwa huru. Na tungelikuwa huru, matunda yangepatikana na vile ambavyo tunavyomhudumia Mungu. Kuhudumu. Na kuhudumu ni jambo ambalo wewe mwenyewe unalipia gharama. Si jambo ambalo utasema unastarehe tu, unastarehe tu na eti bado unahudumia Mungu. Nitasisitiza sana kwa mambo ya maombi. Kama saa hizi vile ambavyo unaona tunajaribu kwa njia zozote zile ambazo sasa tufanye repentance. Kama Saturday tutakuwa na repentance kubwa sana hapa. Saturday inayokuja ya tarehe 19 itakuwa ya watu wote wa Central. Tumeitana kutoka Nyahururu, Nyandarua, Murang'a, Thika, wapi tutakutana hapa kwa repentance. Lakini ukiona vile mambo yanavyoendelea katika taifa letu, na wale ambao wanaojua mambo ya, yani wanajua solution, watu wa repentance wanajua hii ni hukumu ya Mungu, hiyo sisi zote tunajua, na tunajua vile ambavyo tunastahili kufanya taifa la Kenya liokolewe, lakini sisi wenyewe hatujawahi funguliwa kufika kiwango cha kubeba hukumu za Mungu kwa uzito unaostahili. Hatubebi. Hiyo kwanza, hiyo ni kitu ambayo sasa siku hizi unabii unanenwa, and then sasa kwanza siku hizi tuko na shida sana. Kwa sababu naye manao manabii wakija wanatuambia, kama jana walituambia, nyinyi watu wa ministry nimewaombea na nyinyi hamtapatwa na hukumu ya Mungu, you are safe.
Sasa sisi tukiambiwa tuko safe tunafanya aje? Si tunapiga makofi? Hata nilikuwa natarajia kuna mtu atapiga. Kuna mmoja alikuwa karibu apige akaona haipigwi. Nimeona tu, nilikuwa naangalia sana nione vile mnafanya. Tukiambiwa sisi hatuko kwa hukumu, pa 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 pa. Lakini hatukumbuki wewe ndiye ambaye umejua ukweli na wewe umewekwa huru. Na ni sisi kama jana sasa manabii wa Bwana walitubariki mara milioni 1. Is it milioni ama trilioni? 1 trillion times. Ndivyo walisema. Na walikuja kwanza na hasira. Kufika hivi tu tumebarikiwa mara trilioni 1. Na sasa tukijua shida yetu ni ya kwamba tunataka sasa ukisikia ni trilioni unatafuta shilingi trilioni 1 ikuje. Ndio sababu unaona ninacheka. Kwa sababu sana sana tunataka baraka ikuje na pesa. That is the truth. Lakini mimi nimejua hiyo baraka huwa inatulinda sana. Na kila mara wanatuambia hiyo baraka iko na ulinzi, iko na uponyaji, iko na umilele. Mambo yote yamejumuishwa pamoja ndani ya hizo baraka. Hata mambo ya pesa. Sababu anasema hata utwalizi Bwana atawatwalia. Kwa hivyo mambo hayo yote yamejumuishwa pamoja, sio pesa peke yake. Na usiegemee pesa usahau haya mengine, yajumuishe yote kwa pamoja. So tukishaambiwa hivyo, ule mzigo ambao tunastahili kuwa nao wa kutubu kwa sababu ya taifa tunauweka chini. Tunaweka chini kwa sababu sisi tuko salama. Bila kujua wewe kama uko salama, ndugu yako sio wa ministry. Kwa hivyo he is not covered. Your sister sio wa ministry, she is not covered. Kama ni wazazi wako sio wa ministry, they are not covered. Na usiniambie eti ndugu yako akipata shida ati wewe utaendelea tu kucelebrate, hautaumia. Hakuna, utaumia. Utaumia. Saa hizi ndio in a way or another tunaona tuko sawa. Lakini kama hukumu imekuja imeingia shuleni, kwani hiyo shule watoto wetu hawasomei huko? Si wote wanaenda hizo shule? Hizi biashara zote zikiwa affected, unataka kumaanisha sisi are we not affected in a way or another? We are. Na sasa kama taifa lote limekuwa affected, na sisi wale ambao tunajua ukweli tuchukue sasa, tuwe na mzigo sasa wa toba, kama vile Musa alivyokuwa na huo mzigo wa wana wa Israeli, vile ambavyo wataokolewa, ili taifa lingekuwa limebadilika. Hatungekuwa mahali tuko. Lakini sisi kazi yetu, hata kama ni jana ungetuona tukiwa mbele za manabii, we are very comfortable. Na makofi tunachapa pa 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 pa, yeah. Tunasikia hiyo iko tamu. Alafu na manabii wanasema, unajua mimi nilijaribu nikatumana mpaka kwa president hii mambo ifike. It was quite impossible, ili ajue kuna hukumu, ajue vile tunastahili kufanya ili tuweze kukomboa nchi. Lakini nabii anasema all the same, I will pray for this country. Akisema I will pray for this country, alafu tena anasema but remember the nation is under judgment. So sasa sisi wenye hekima ambao tunajua solution, ule mzigo ambao tunastahili kuwa nao hatuna, wa vile ambavyo taifa letu litaokolewa. Hata nilikuwa naambia huyu siku nyingine, ni kama huwa tuna celebrate ukisikia ma Gen Z wametokea barabarani, na kwanza wewe ukuwe ni mtu ambaye uko opposition, sasa unasema basi wacha kiumane huyu jamaa atoke, na unajihisi wacha iende tu hivyo, yeah, it is good, well, it's one time. Si ndivyo? Tunaichukulia tu mzaa mzaa tu mzaa mzaa. Tulikuwa shule huko Giakanja, watoto wetu walikuwa wamegoma, na kabla wafanya mambo mabaya, principal huko ni mtu wa kuact haraka, so akawafukuza. So walipowafukuza wakija barabarani, na wao walikuja wakisema one term. Si mliona kwa mitandao? Walikuja wakisema one term. So sasa tulipoenda kesi, sasa principal akasema ndiye alikuwa anaambiwa one term. Na hao wanafunzi wakasimama wakasema hapana, sisi si wewe tuliambia, ni sisi form 4 ndio tulisema tumebakisha one term.
Sasa si tumekuwa confused. Form 4 walisema, ni sisi tulisema tumebakisha one term tutoke shule. Sasa sisi tulirudisha form 4 mpaka sisi tukachanganyikiwa tukashindwa, ai. Na vijana wametucheza aje? Sasa ni nani wanaambia one term? Ni president? Is it political? Ni shule ama ni nani? Sasa kijana mmoja ndiye alisimama akasema, unajua sasa ile hali tuko kila mahali ni one term. Kwa hivyo sasa sisi hata tukisema one term ni one term everywhere. So tukichukua hayo mambo politically, tukose kuyachukua spiritually, ule mzigo ambao tunastahili kuwa nao unafanya nini? Unaondoka. I was very happy and I was so much impressed na kijana mmoja. Na nikashindwa hata si kujua huyo kijana ni wa kutoka wapi. Na hata sijui kama ni wa madhabahu. Lakini yeye alisimama akasema, hii mambo mimi naomba tusiichukue vile ilivyo, sasa tuichukue spiritually. Na tukichukua spiritually, nyinyi wazazi mwende mtubu kwa sababu yetu na sisi tutubu kwa sababu yetu, shule yetu ipone. Na ni kijana tu wa form 4 akaongea mambo hapo mpaka director wa education ambaye alikuwa hapo akasema, kwa sababu tulikuwa tumekaa karibu naye, akasema kama tungepata vijana 25 kwa hii shule kama huyo, hii shida ingekuwepo. 25. Anaona mambo kwa njia tofauti sana. Wale wengine wakiona mambo kwa njia ya kimwili, yeye anaona kwa njia ya kiroho. Na sasa sisi wale ambao tuko kwa ministry, kama tungechukua mambo haya spiritually na tuwe na huo mzigo vile ambavyo tunastahili, ili taifa lingekuwa limeokolewa. Kwa nataka kuniambia hawa vijana wao hawaombi, si ni kuamka tu wanaamka wanaenda maandamano na wamemobilize one another kupitia mitandao. Na je, kanisa, hata kama sisi si wengi kama hao ma Gen Z, lakini sisi zote taifa nzima watu wa repentance, tuvae magunia, tuvae majivu, tutubu tukiwa na mzigo, sio desturi. Najua kuna kutubu kwa desturi, sio kwa desturi. Tutubu tukiwa na mzigo. I'm telling you, Kenya ingekuwa mahali iko. Hata president mwenyewe hangekuwa anafanya vile ambavyo anafanya. Anahitaji maombi yetu. Akitawala vizuri, si ni sisi tumesaidika. Hata kama ni nani akuja akalia hiyo kiti, it doesn't matter kama ni nani ama nani. Yeyote atakayekuja atawale vibaya, tunaumia zote. Yeyote atakayekuja atawale yani atawale vibaya, tunaumia zote. Yeyote atakayekuja atawale vizuri, tunasaidika zote. But now hivyo sio hivyo sisi tunafanya. Mzigo hatuna. So Mungu ameahidi kuokoa. Hebu twende Psalms 81. Psalms 81 usome verse 5 to verse 7.
Psalms chapter 81, from 1 to verse 7.
Verse 5 to 7.
5, from verse 5 to 7. Verse 5, he established it as a statute for Joseph when he went out against Egypt, where we had a language we did not understand. Verse 6, he says, I removed you the burden from their shoulders. Their hands were set free from the basket. Verse 7, in your distress you called, and I rescued you. I answered you out of a thunder cloud. I tested you and the waters of Meribah.
Bwana Yesu asifiwe. So Exodus chapter 6 verse 6, Bwana ameahidi wana wa Israeli kuwatoa kwa hiyo minyororo ama kwa hiyo nira, kwa nira ya Wamisri. Lakini wao wenyewe hawakukubali kutoka. Sasa hapa anasisitiza hilo hilo jambo, anasema he established it as a, tumesoma? Si ni hapo? Yeah, he established it as a statute for Joseph when he went out against Egypt, where we had a language we did not understand. Ni hapo tunasoma, si ndio?
Anasema, he says, I removed the burden from their shoulders and their hands were set free from the basket. So imagine Mungu mwenyewe amekuja, umewekewa mzigo hapa na Farao na makaburo wake, alafu chapter 6 verse 7, I mean verse 6, amepromise kukuokoa na kuondoa nira kutoka kwako. Sasa hapa amekuja yeye mwenyewe Mungu ametoa mzigo juu ya wana wa Israeli, mzigo wa Farao ameutoa. Lakini vile ambavyo ameutoa, ametoa mpaka hiyo basket. Unajua sasa hii basket anasema ni ile vitu mzito ambazo walikuwa wamebeba mzigo, yani mizigo mizito sana ya Misri. Tena Bwana ameondoa. Imagine mtu amebebeshwa mizigo kwa mabega na amebebeshwa mizigo kwa mikono, alafu all of a sudden iliyo kwa mabega itolewe, iliyo kwa mikono itolewe. Huyo mtu anastahili kuwa free aje? Anastahili kuwa free. Lakini hata baada ya hiyo yote, wana wa Israeli wao wenyewe, ukiendelea kusoma hapo chini utaelewa ya kwamba Bwana aliwatolea mizigo kwa mabega na kwa mikono, wao wenyewe wakaenda wakachukua wakairejesha kwa mabega na kwa mikono, waendelee kubeba. Hivyo ndivyo walifanya. Ndio sababu Biblia inasema ya kwamba wana wa Israeli walipokuwa wanatoka nchi ya Misri, kuna njia ambayo ilikuwa rahisi sana, ambayo wangeenda kwa siku ilikuwa 40. Siku 40 na wao wamefika nchi ya ahadi. Lakini Bwana akaona hapana, hawa watu wakienda tu mara moja chua watafika nchi ya ahadi, mioyo yao ikiwa imebebana na umisri mwingi. So akaamua wacha niwazungushe jangwani nione kama umisri utatoka. Akawazungusha jangwani, akawazungusha jangwani for 40 years. Lakini hata alipowazungusha jangwani for 40 years, umisri haukuwatoka. Umisri haukuwatoka. So sasa sisi, sitaki kusema sisi ni wazuri kuliko, not unless sasa tukubali kulichukua neno na kulitumia ili huu mzigo ambao Bwana anataka tuwe nao uje, nao ule ambao haustahili uondoke. Kwa maana, hebu soma tu Matthew chapter 11. Hili neno ambalo tunalijua vizuri sana, lakini lisome. Liliandikwa tulitumie.
Matthew chapter 11, Verse 28 to 30.
verse 28 to 30.
Come to me, all you who are weary and are burdened, and I will give you rest. Verse 29. Take my yoke upon you and learn from me. Sorry. Take my yoke upon you and learn from me, for I am gentle and humble in heart, and you will find rest for your souls. Verse 30. For my yoke is easy and my burden is light.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa tumeongea mambo ya nira, vile Jehova atatoa nira kutoka kwa watu wa Misri, awaweke huru kutokana na mizigo yote ya Misri ambayo wamebebana nayo na hata ile ambayo wamebeba na mikono. Lakini swali ni je, ilikuwa waondolewe mizigo wakae bila mizigo? Ilikuwa waondolewe nira wakae bila nira? Maandiko yanatuonyesha la hasha. Hakuna vacuum. Hakuna mahali ambapo utakaa bila kitu. Sasa Yesu alipokuja sasa kwa new kanisa la New Testament, sisi pia tulikuwa tumebebana na nira zetu za Misri. Na Yesu mwenyewe sasa amekuja na amesema, njooni kwangu nyinyi nyote ambao mumechoka, mumebeba mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Na anawaambia ichukueni nira yangu sasa muibebe, kwa sababu nira yangu ni rahisi. Nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Sasa hapo Ndio nimekuwa nikitumia hii neno la kusema shida iko hapo, sababu kila mara tunatafuta mahali shida iko, hapo ndio shida iko. Wewe usipochukua mzigo wa Bwana na usipochukua nira ya Bwana ujitwike, bado utabaki na nira ya shetani na utabaki na mzigo wa shetani wa Misri. Sababu hutakaa bure ati useme mimi niliokoka na mimi sina mzigo wa kazi ya Mungu na mimi sina mzigo wa kazi ya shetani. Never. Lazima kuna mzigo mmoja ambao utabebana nao. Usipobebana na hii nira ya Yesu, automatically ujue ya kwamba umebebana na nira ya shetani. Usipochukua huu mzigo ambao ni wa Bwana, automatically ujue umebebana na mzigo wa Misri. Bado unatengeneza matofali huko. So Yesu anatuita, na akituita ni vyema tuitike. Na kila mara Bwana anapoitana, ndio hapo ambapo chairman alikuwa anasema ya kwamba tutafanya aje tutumwe. Yesu hawezi akakuita akose kukutuma. Na hiyo ni kitu ambayo hata mtu aniambia aje, hata kama ni nani, hata yule ambaye hajui kusoma chochote, hutaniambia ya kwamba wewe haukuitwa na Mungu ama uliitwa lakini hauna jambo ambalo Bwana alikuitia. Never. Kila mmoja wetu ana mzigo ambao anastahili kuwa amebeba. Kila mmoja wetu, uwe mzee uwe mama, lazima uwe na mzigo. Kama hauna mzigo wa Bwana, una wa upande ule mwingine. Kama haujafungwa nira ya Bwana, una nira ya hiyo ingine. Sasa shida nyingine kubwa ni ya kwamba tumesema nira sio kitu ambacho unabeba ukiwa peke yako, ni kitu ambacho watu wanafunganishwa. Waisraeli walifunganishwa nira moja ya Misri wakiwa huko Misri. Sasa sisi tukija hapa tukose kuondolewa nira ya shetani, baadaye utakuta watu wengi wamefungwa nira moja ya shetani, wanafanya mambo kwa njia moja. Ndio sababu nimesema tuitane mikutano, sio watu wengi watakuja. Majority wako wapi? Wamefungwa na hiyo nira nyingine. Tuitane maombi, sio wengi watakuja. Wengine wako wapi? Wamefungwa na hiyo nira nyingine. Tuseme tuna jambo ambalo tunataka kumfanyia Mungu, sio wengi ambao watafanya. Na kuna jambo moja ambalo nataka nifundishe, sijui vile ambavyo nitaifanya, na inanisumbua akili sana, kufundisha kanisa kuhusu participation. Participation. Hiyo kitu inanisumbua, sijui vile ambavyo nitakuja nifundishe. Ya kwamba tuko ndani ya kanisa, hata kama kanisa liko hapa tuko na watu 20, lakini sisi zote tuwe tuna participate kufanya yale mambo ambayo Mungu anataka, kila mmoja wetu kwa uwezo wake. Sitaki kuamini ya kwamba kuna mzigo wowote ambao ungetulemea. Tulipokuwa tunaweka foundation tulisema aje? A burden is shared. Mzigo unasaidiana. So kama sasa vile ambavyo tuko hapa na sisi zote tuseme ya kwamba tunataka kuparticipate kufanya jambo fulani, wewe ukuje na nguvu zako zile Bwana amekubariki nazo, mwingine akuje na nguvu zake, lakini kila mmoja wetu ahakikishe amehusika, pasiwe na hata mmoja ambaye amejiondoa. I'm telling you, hakuna jambo ngumu hata moja ndani ya nyumba ya Mungu. Sasa shida, ukienda kwa kanisa, majority ni wale ambao hata kuguza jambo hili hawapendi kuguza. Tumefanya statistics. Mimi ni mtu nimehubiri miaka mingi sana, nimehubiri over 30 years. Lakini wakati tunapokaa chini kufanya statistics na wachungaji wale wengine, tangia hiyo miaka yote, hata iwe ni makanisa mengine, hata iwe ni repentance, kwa mambo ya kuhudumia, wale watu ambao huhudumu ni 1/3 of the members. 2/3 are always relaxed. Hawana shida. 2/3 huwa wanasema ni yao, mimi siwezi, mimi sina, hiyo si yangu. 2/3 huwa hawafanyi. So hebu niambie, Kama hiyo 2/3 ingefanya kila mmoja afanye kulingana na uwezo wake, aparticipate tu, amehusika na mwingine amehusika, mwishowe uniambie kama kuna jambo lolote ambalo lingekuwa ngumu. Not at all. Lakini what do we do so that each and every one of us may participate? Tutafanya aje? Kama ni hiyo repentance ambayo tunasema, hata saa hizi tukitangaza repentance na uangalie hata Saturday, majority ni wale hawatakuja. Very few will come. A third of the church. Wakija wengi ndio watakuja. 2/3 watakuwa makwao nyumbani, wacha tutubiwe na hao. They have no burden. Lakini Yesu anasema njooni kwangu nyinyi ambao, wacha nirudie, iko wapi? Nataka niseme, inasema vizuri, come to me all you who are weary and burdened. Kwa hivyo already you are burdened, una mzigo ambao umebebana nao, na anasema and I will give you rest. Kwa hivyo the first step ni kuondolewa huo mzigo ambao umebebana nao miaka yako yote. And then anasema take my yoke upon you and learn from me. Kwa hivyo wakati alipromise wana wa Israeli ya kwamba atawatoa ile yoke ya watu wa Misri, akiwaita hawaahidi ya kwamba watakaa bila yoke. Hapana, anawaita, anawatoa mizigo ya Misri, kisha baadaye anawafunga nira yake. Hamtakaa bila nira. And then anasema for I am gentle and humble in heart and you will find rest for your souls. Kwa hivyo roho ndizo zitapumzika. Alafu anasema for my yoke is easy and my burden is light. Kwa hivyo hasemi eti utatolewa mzigo wa shetani ukae bila mzigo. Utachukua mzigo wa Yesu wenyewe ni mwepesi si kama wa shetani. Utachukua nira ya Yesu ni laini, haikuaruzi kama ya shetani. Lakini watu ni kana kwamba wanapenda kukwaruzwa sana na nira za shetani. Wamezoea. Wakati mtu ameteswa na amefinyiliwa na mambo ya kishetani, wamezoea. Ndio sababu unakuta hata duniani millions and millions upon millions of people hawataki Yesu. Wanataka shetani. Na ukiwaambia wanataka shetani watakupiga. Lakini yale mambo wanafanya na kazi ambazo wanafanya na dhambi ambazo wanafanya zote wanahudumia shetani. They are all serving the devil. Lakini nira ya Yesu ni laini, mzigo wake ni mwepesi. Watu hawataki hiyo, wanataka kubeba ile mzigo ya shetani, hiyo mzito. So tunapoongea kuhusu burden, it is Jesus who imposes a burden on a person. Ndio sababu tumesoma hapa, njoo uchukue mzigo wangu. So ni yeye anakuwekelea mzigo wake, ni yeye anakufunga nira yake, ni Yesu anakuwekelea huo mzigo. Lakini sasa majority ya watu wengi tuko tu kama wana wa Israeli, vile ambavyo wana wa Israeli maandiko yanasema they rebelled. Kwa hivyo majority ni kurebel, hata wengi wetu ni kurebel. Yesu hawezi akakuokoa akose kukuwekelea mzigo. Akikuokoa lazima akuwekee mzigo. Lakini sasa ukiwa na moyo ambao ni rebellious, hata anapokuwekea mzigo wewe mwenyewe unakataa. Nisomee Revelation chapter 2 verse 24-25.
Revelation chapter 2 from verse 24 and 25. The Bible says, Now I say to the rest of you in Thyatira, to you who do not hold to her teachings and have not learned Satan's so-called deep secrets, I will not impose any other burden on you. Verse 25, only hold on to what you have until I come.
Bwana asifiwe. Unaona hili kanisa la Thiatira wako ndani ya kanisa, lakini kanisa limegawanyika mara mbili. Kuna kundi moja ambalo wamefuatilia mafundisho ya huyu mwanamke ambaye alikuwa sexual immoral na alileta mambo mengi sana sana ambayo yalikuwa maovu. Alikuwa nani huyu? Jezebeli ndio jina lake, ndio nilikuwa ninatafuta. You tolerate that woman Jezebel who calls herself a prophetess. By her teaching she misleads my servants into sexual immorality and the eating of food sacrificed to idols. So kanisa kuna lile ambalo, yani kanisa ni moja, kundi moja liko na ulo mzigo wa Yezebeli na liko na nira ya Yezebeli, na wao wenyewe wamefundishana mafundisho mpaka ya ukahaba, sexual immorality ndani ya kanisa. Wamefundishana mambo ya kuabudu sanamu, ili hali wako ndani ya kanisa ambalo linaitanishwa na Mungu. Badala ya wamwabudu yule Mungu ambaye ni mwenye hilo kanisa, wanaabudu shetani wakiwa ndani ya kanisa. Wanafanya uzinzi na usherati ule ambao kanisa linakanya. Lakini kwa wale ambao walikuwa upande wa Bwana, ikawa wao wenyewe wana upendo, wana umoja, wanatii maagizo yote ya Mungu. Hao inamaanisha ndani ya mioyo yao walikuwa na nira ya Bwana na walikuwa na mzigo wa Bwana. Ukisha upokea mzigo wa Bwana na ujitwike nira ya Bwana, maandiko yanasema hakuongezi mzigo mwingine. Yeye hata kuongeza mzigo wa kukutesa. Na ndio sababu utakuta katika huduma, kama umejipeana kwa Bwana, Bwana hata kupatia huduma ambayo hautakuwa na uwezo wa kuifanya. Never. Hata kuongeza mzigo. Wale wengine hao ambao wako na mambo yao ya Jezebeli, anataka waondolewe hiyo mizigo, waondoe hiyo mizigo ya Yezebeli, waachane na ukahaba na usherati na mambo yale mengine, watubu wawe watakatifu, wajiunge na hili kundi ambalo limebebeshwa mzigo na Yesu. Ukishachukua mzigo wa Yesu, ufungwe nira yake, hakuongezi mzigo mwingine wa kukutesa. Kazi ya Bwana si mateso. Huduma si mateso. Hata ukisikia ya kwamba hatulali, si kuteseka tunateseka. Hapana, tunafurahia, we really enjoy. Kama mimi, I really enjoy. Hata nikija hapa kulala, kuomba hapa, najikuta tu niko hapa peke yangu. Nikiamua ni kuomba na ninaamua hapa leo ni kazi, nitakaa hapa kuanzia saa 2 ama saa 3, silali haraka. Siku hiyo ni kazi nimekuja. Si ati nimekuja kulala kanisani, nimekuja kazi. Kwa hivyo nitaomba, nifanye kazi zangu mpaka saa 8. Wakati nimesikia sasa kausingizi kamenishika, nijiwekelee kidogo. 2 hours nimeamka. Kwa hivyo ninalala saa 9, saa 10 nimeamka. Kiamka saa 10 nasukuma mpaka saa 2 ama mpaka saa 12 kulingana na yale mambo niko nayo the following day. Ama nitoke 6. Bas, siku hiyo najisikia vizuri. I have that burden. Si mateso. Si mateso. Nikiamua ni siku 2 kwa wiki, nitakuwa hapa. Nikisikia ni siku ngapi, niko hapa. Niamue niko nyumbani na ninataka kuombea nyumbani, niko huko. Na masaa yangu nayapanga vizuri kila wakati. So sasa wewe kama mzee, kama mama, una mzigo upi kwa sababu ya kazi ya Mungu? Uko na mzigo upi kwa sababu ya kazi ya Mungu? Kama ni ujumbe wa Bwana, kwa sababu tulisema ya kwamba inaweza kuwa ni ujumbe wa Mungu umenenwa na umekuwa mzigo kwako. Unajua kuna neno ambalo huhubiriwa na mimi likinigonga moyo ninakaa ni kama mtu ambaye amepoteza memory. Utakuta nafanya mambo ni kama sijielewi. Lakini kuna jambo linanisumbua ndani mwangu mpaka nihakikishe huo ujumbe nimefanya vile ninataka.
Kama hivi majuzi tulikuwa tunaenda mazishi upande wa Meru. Bwana akanipatia message. Huo mzigo ilikuwa, hiyo message ilikuwa kama mzigo mzito sana. Mpaka saa ile niliiachilia. Ndio nilisikia sasa at least hata ninaweza kula story. Hata tukienda kwa gari mimi sikuongea, tulikuwa na mama. Sijui tulikuwa na nani mwingine? Tulikuwa naye. Sikuongea na Bishop Kareithi. Sikuongea kwa hiyo gari sababu nilikuwa najihisi ni mzigo. Nilienda nikiwa nimenyamaza, na si ya kwamba ati ni usingizi, ni mzigo wa ujumbe. Lakini niliposimama nikaihubiri, basi sasa nikirudi nilikuja nikikula story. Na kumaliza kuhubiri, watu wa kijiji hicho wameitisha madhabahu. Wanasema hapana, tufunguliwe madhabahu kwa sababu ya hiyo message. So usipochukua neno la Mungu, hata vile ambavyo tumekuja hapa. You see, the major problem ambayo tuko nayo saa hii, na naongea sasa saa hii kwa huu mkutano, watu wakisikia ni mkutano wa couples, so watu wanatarajia tukuje tuongee mambo ya watoto, mambo ya familia, mambo ya kitanda, mzee na mwanamume vile tutalala, mambo hiyo ndio watu wanatarajia. So sasa vile ambavyo hatutaongea hiyo, sasa watu wanaona ni kama hatuku meet the target. Mkutano huo haukuwa wa couples, ilikuwa ni kama ibada. So sasa wengine wetu wakose kuchukua hili neno kwa uzito. Usipolichukua kwa uzito, then it means hata kama ni hiyo ingine tungeongea, bado haungeichukua kwa uzito. Huo ndio ukweli. Ungeichukua kwa uzito. Unajua kuna stories zingine ambazo ni tamu tu watu wakiongea. Si ni tamu? Sasa hizi tukibadilisha tuanze kuongea mambo ya kitanda, si tutaanza kucheka tu hapa. Leo mtikwaria. Si watu wataanza kucheka? Watu watacheka na waone ni kama bwana imekuwa very powerful. Lakini hiyo ni ile powerful tu. Si ile powerful. Hiyo sio ile powerful. Kwa sababu sitarajii ya kwamba tukose kuwa spiritual na tukose kuwa na mzigo wa kazi ya Mungu, alafu tutarajie eti mambo ya familia zetu tumetengeneza vizuri. Hakuna. Hivi majuzi kuna bishop ambaye amenisukuma sana niende nifundishe couples kwake. Na alikuwa ameniambia niende nihubiri ibada nimalize mapema ndio tuingie kufundisha couples. So nikataka kujua kwa nini ananisukumia nifundishe mambo ya couples siku ya Sunday. Na mimi ninamwambia hapana. Jumapili ni ibada, wacha tusome ibada. Kama unataka tukue na mkutano wa couples, unipangie siku nyingine. Akaniambia hapana, kuna siku ulikuja huko Embu ukahubiri kwa harusi na message yenye ulihubiri nisaidia sana mambo ya kuwa ninaenda mikutano ya shule. Sasa nikashindwa shule. Sasa unataka tu niende nifundishe watu vile ambavyo watakuwa wazee wanaenda mikutano ya shule. Hiyo tu ndio alishika na hiyo ndio alifurahia na hiyo ndio ilisababisha anisukume niende nifundishe couples ili niwaambie wazee muwe mnaenda mikutano ya shule. Hiyo ni kitu ya kuhubiriwa. Yeah? Wazee hawajui wanastahili kwenda mikutano ya shule. Hiyo tu. Mpaka nikasema hata sifundishi. Mimi nilihubiri ambayo nilihubiri, nikahubiri mpaka saa zile nilimaliza. Nilipomaliza akasema nimeona kweli hata hiyo couples haingewezekana, lakini kama tungetimiza hii yenye umefundisha, hata hiyo ingine automatically ingekuwa imefanyika. Sababu sasa hapa nilikuwa naongea mambo spiritual, hii ingine ni mambo physical. Tukitimiza mambo ya kiroho, tuamue tuchukue mizigo ya kazi ya Mungu, tutimize mapenzi ya Mungu kulingana na vile ambavyo anavyotaka. Mambo haya mengine si mambo ya kutusumbua. Si mambo ya kutusumbua. Ati ukutake mama na mume wanasumbuana kwa sababu wanakataana kwa kitanda, wanavurugana usiku mpaka asubuhi. Ati sasa hiyo ni jambo kubwa sana tukuje tuongee. Wananyimana kwa nini? Si ni kwa sababu mambo ya kiroho iko na shida. Eh? Kwani nafikiri mwenye ananyimanaga anakuwa ameokoka? Anakuwa ameokoka, George? Hiyo hutaki kusema vizuri, usichape kofi. So tukiingia kwa mambo ya kiroho vile ambavyo Biblia inavyotuagiza na tuwe na mzigo ule ambao tunaostahili kuwa nao, I'm telling you, Mambo haya mengine yote yatakuwa sorted out yote. Huo ndio ukweli. Kuna baadhi yetu hapa ninajua, kwa sababu mimi ni pastor, na ni watu ambao hautasikia mambo kama hayo mabomani mwao. Ati wanasumbuana na wazee, ama mzee anasumbuana na mama, eti mama analia hasaidiwi na pesa. Hakuna, hutasumbuana na hiyo. Kwa sababu kuna point hapa nilikuwa nimeandika nikasema ni vizuri kubebeana mizigo mpaka kwa ndoa. Tunapoongea kuhusu kubebeana mizigo kwa mambo yale ambayo ni ya Mungu, ama kubeba mzigo kwa kazi ya Mungu, pia kila mmoja wetu anastahili kuwa na mzigo na familia yake. Mimi hushangaa sana kuona kuna mwanamume ambaye hana mzigo na familia, kuna mama ambaye hana mzigo na familia. Wako. Wako. Especially wazee. Ikifika na mambo na pesa, si wazee wengi wanahesabiaga pesa mfuko. Tulikuwa tunaongea na mama deputy hapa, tulikuwa tunaongea juu ya mhubiri mwingine ambaye alikufa hivi majuzi, lakini hata ndiye alikuwa ananipatia hiyo story. Walikuwa wanaongea na mke wake. So sasa huyu mhubiri amependa pesa kiasi ya kwamba akipatia mke wake shilingi 100 ni deni amemkopesha. Na kwa sababu sasa mama anafanya kazi ya kuuza maziwa, so anamkopesha, anamwambia ukienda ukiuza maziwa jioni unirudishie 100 yangu. So sasa mimi nikajiuliza, nikianza kukopesha huyu mama pesa, ukopesha bibi yako pesa, utamkopesha mpaka lini? Kuna mtu hapa anakopesha bibi yake pesa? Ama mama anakopesha mume wake pesa? Kaririko kwa bagero. Kuna mtu? Watu wako, unakuta mtu anakopesha bibi yake pesa ama bibi anakopesha mume wake pesa. Well, mimi sijawahi jua hiyo mambo vile huwa inaenda, lakini mimi kwangu nikisema nikopeshe huyu pesa, sijui saizi angekuwa na milioni ngapi zangu. Sijui. Sababu hizo milioni ni zile ambazo hata akipenda hangeweza kunilipa. Lakini mimi niko na mzigo kwa sababu yake, na hiyo iko. And I have it. Juu ya huyu niko na mzigo mkubwa. Jambo lolote linalomhusu ni langu, hata sio lake, ni langu. Nalichukua kwa uzito wote ule ambao unaohitajika, nalitekeleza liwe liwalo. Ndio sababu utakuta hata kama yeye mwenyewe ako na jambo hapo ako nalo, mimi sipendi kumtuma, nataka twende na yeye ndio nijue uzito na nitekeleze hilo jambo. So tukisema ya kwamba tunabeba mizigo ndani ya nyumba ya Mungu, tunabeba mizigo ya huduma, tutangulie na mizigo kwa familia. Familia ndizo ambazo zinatusaidia kuqualify kuhudumia Mungu. Kama haujakuwa na uwezo wa kuhudumia familia yako vizuri, hauna uwezo wa kubeba mzigo ndani ya nyumba ya Mungu. Hauna. So kanisa halianzi hapa. Kanisa linaanza nyumbani. Nisomee andiko katika kitabu cha Wagalatia 6 mstari wa 2.
Galatians chapter 6 from verse 2.
No, verse 2 only.
Verse 2 only. Verse 2, carry each other's burden, and in this way you will fulfill the law of Christ.
You see? Tubebeane mizigo kwa sababu kupitia hiyo tutatimiza sheria ya Yesu.
So mtu akikwambia ya kwamba wewe umeoa na unaishi maisha yako kivyako ndani ya ndoa, haubebi mizigo ya wale wengine, wewe uko njia ile mbaya, hujaokoka. Wewe ni mama umeolewa, haubebi mizigo ya mume wako, haujaokoka. Maandiko yanasema tubebeane mizigo mmoja na mwingine. Katika hiyo hali tutatimiza sheria za Yesu. Bila hiyo, hata ujaribu kulia, hata ujaribu kufanya nini, hutakuwa umetimiza sheria za Mungu ama sheria za Yesu. So mimi kwangu napenda kumuiga Yesu kwa sababu Yesu, ukisoma John chapter 4 verse 34.
John chapter 4, 34. The Bible says, "My food, said Jesus, is to do the will of him who sent me and to finish his work."
Yeah. Yesu alikuwa na mzigo wa kufanya mapenzi ya Mungu. Sasa hiyo ndio chakula chake. Chakula chake ni kutekeleza mapenzi ya baba yake aliyemtuma. Hiyo ndio chakula cha Yesu. Na ndio sababu nimesema mimi nami kwangu napenda sana kumuiga Kristo. Jambo la kwanza, mimi huwa namshukuru kila wakati ya kwamba aliniokoa akanitoa kwa mambo ambayo huenda ikawa saizi angeniua. Hiyo ndio kitu cha kwanza huwa namshukuru. Aliponiokoa, aliniokoa nikiwa na familia. Mimi si wale ambao walifanya harusi kanisani. Lakini nilipookoka nikajua umuhimu wa kuchukua mzigo wa familia yangu. Hata ni mama alikuwa ananikumbusha siku nyingine, wiki hii tu, akanikumbusha vile ambavyo mimi watoto wetu walipokuwa wachanga, mimi ndio nilikuwa nawapatia chakula. I have a burden for my family. Na nimekuwa nikiambia mke wangu, mimi siwezi enda kukaa ng'ambo, niache familia yangu Kenya. Kama kuna uwezekano mimi niende ng'ambo, basi twende zote. Hiyo ni kitu nimekuwa nikiwaambia. Lakini mimi nitoke hapa Kenya niende nikakae Amerika kutafuta pesa, alafu ninakuja hapa mara moja kwa mwaka. Ukiwa unakuja mara moja kwa mwaka na umeacha bibi na watoto nyumbani, hiyo familia ni ya nani? Eh? Unajua nyinyi ndio mnataka kwenda kutafuta pesa. Mimi sikatai mwende. Unajua kila mtu kuna yale mambo ambayo yeye anaweka kipaumbele. Lakini mimi singeacha bibi yangu Kenya niende ng'ambo kutafuta pesa. Mimi siwezi enda. I assure you, mimi siwezi. Wacha nikule kidogo kile ninapata hapa, lakini nikae na familia yangu. Siku moja hapa tu ndugu mmoja ameenda ng'ambo kukaa. Na amekaa. Jamaa anakuja mara moja kwa mwaka, na ikienda vibaya mwaka huo anakosa kuja. So hivi majuzi akija kwake, anaenda kuambia mtoto wake afanye kitu. Mtoto anamwambia ngoja kwanza niulize mama. Sasa mimi nikuje nitume mtoto wangu, badala ya aende afanye, anasema wacha niulize mama kama nifanye hivyo. Hiyo inakwambia aje? Hiyo familia ni ya nani? Si ni ya mama? Sasa endeleeni hivyo mpaka upate litaya. Utakapopata litaya ng'ambo, sasa urudi nyumbani. Watoto walikuwa ni watu wazima, wamesoma. Hata kama ni wewe ulikuwa unatuma pesa, unafikiri hawa watoto wanajua ni wewe unatumaga? Wakikuona kwa nyumba wanajua kimzeki ambayo kinakujaga kutembelea mama mara moja kwa mwaka, na kikuja kinakaaga wiki tatu kinaenda. Baada ya hiyo one year tutakipata tena. Hawakujui kama baba.
Wanakujua kama mzee wa baba ama mume wa mama, ndio ndivyo wanakuita, si kama baba, si baba, mume wa mama amekuja. Unakaa hapo, unatoa amri kwa boma, husikiki. Mama anunue ng'ombe aweke hapo, anunue nini aweke hapo, aanze kutunza. Wewe upate ritaya ukuje ufikiri sasa utabadilisha serikali ati uanze kutawala hiyo ng'ombe, ati ng'ombe ikikamuliwa maziwa iuzwe, ati utapatiwa hiyo pesa wewe utawale. Shauri yako, utakuwa na bedroom yako na chakula yako, ukufe huko haraka. Mama akae wakule na watoto, na mama arudi kuwa msichana, wewe uzeeke na ufilisike. Ndio unaona wao mama hawakufagi haraka. Kwani wajane wengi ni nani? Si ni wa mama? Wazee wamelala mashambani bwana. Makaburi mingi ni Francis, John, Peter, nani ndio wako huko mashambani bwana. Kwa sababu wazee walijiondoa. Walijiondoa. Sasa mimi nami hapo ndio nilisema mimi sijiondoi. Mtoto wangu kuanzia alipozaliwa tulikuwa tunaenda shambani na mama, tunalima, mimi nachukua mtoto na mbeba kwa bega, ama nabeba ule mzigo mzito. Kama ni mtoto mzigo, yani mtoto ndiye mzito, nitabeba mtoto, yeye abebe mzigo. Kama mzigo wa viazi ndio mzito, mimi nitabeba viazi, yeye abebe mtoto. So hata wale ambao tunakawaga nao King'ong'o, si mnaonaga ni mimi naenda kununua mboga? Si ni mimi ninaendaga? Si ati nakuwaga mjinga, inakuwaga deliberate. Duka ni mimi naendaga, inakuwa deliberate. It's not a joke. It's me to take care of my family. Ni mzigo niko nao na familia yangu. So sipendi waende kwa duka, waende wachukue kitu ambacho maybe hazikutosha zile zilikuwa zinahitajika. Wacha mimi niende hapo. Ukinikuta huko unaweza ona mimi kama ni mjinga sana. Sijui vile watu wananionaga. Nimeshika mapepa bag hivi natoka kwa duka. Na mimi sina shida. Does it demote me? Inanishusha hadhi. Hata sasa mimi si bishop kwa sababu naendaka kwa duka. Kuna kitu kama hiyo. Mimi bado ni bishop. Kwanza I'm very senior in this country. That is true. I'm very senior. Wale unafikiri mimi ni mdogo? Hapana bwana, hapana, hapana, mimi si mdogo, mimi ni very senior. Mimi sisemi senior ile mnasemaga, ni ile ya kweli. Ni ile ya kweli. Lakini kwa mambo ya familia, mzigo wangu wote nimebeba. Hivyo umesikia nikisema hapa, huyo bishop alikuwa anasema mtoto akiwa anataka kitu hawapigiagi mama yake, ni mmoja tu naonaga anampigia ili aniambie ndio tufanye, lakini wale wengine wote lazima ipitie kwangu. Mimi siwezi enda ng'ambo kukaa ng'ambo ati kwa sababu ati rĩu weka rĩithi nĩ ũraimagine ũingĩre gwaku ũthiĩ wĩre mũndũ ũgwĩtwo wa ng'ombe tathi wore nja wĩyo harĩa ũmĩtware harĩa, reke ngorie mami. Surely wacha nikaulize mama. Hii bana, mimi niko na authority kwangu, tupelekane na watoto wangu. Kwa hivyo tunapobeba mzigo wa nyumba ya Mungu, tusisahau kubeba mzigo wa nini? Wa familia. Na tunaposaidiana kubeba mizigo, tafadhali na waomba wazee, tangulieni kubeba mizigo ya wake zenu kabla kubeba mizigo ya watoto. Na nyinyi wa mama, tangulieni kubeba mizigo ya waume zenu kabla ya kubeba mizigo ya nani? Ya watoto. Ikifika ni mizigo ya watoto, tusaidiane kubeba zote kwa pamoja. Sasa mimi na mama hapa, mimi nimbebee mizigo, yeye anibebee mizigo. Ikifika ni ya watoto, tushikane sisi wawili tubebe pamoja, itakuwa rahisi. Lakini kusema ya kwamba mzee aliondokea ama mama aliondokea, sasa hapo hatuna familia. Hatuna familia. Hiyo mambo ya kugawanya familia na mambo ya baba na mambo ya watoto, ama mambo ya baba na mambo ya mama, hiyo mambo iishe. Hiyo mambo iishe. So Hata cases nyingi ambazo tumekuwa tukifanya kwa ofisi, hata ingawa hapa kwetu ni kama tumesoma kiasi na sijui ni kama watu wamekatalia nazo, lakini majority wengi wameendelea kurekebisha sana. Watu wameendelea kurekebisha. So utakuta cases hizo si nyingi. Kuna wakati tulikuwa na cases bwana, tunapanga watu wanapanga laini mpaka huko, wakija pale mzee, wakija pale mama, wakija mzee mama. Na si vibaya kuongea, ni vizuri kuongea turekebishe, lakini isikuwe kila mara ni.